Tumepewa na Wakenya na Mwenyezi Mungu. Ukitaka kuharibu, sisi hakuna kitu naweza fanya, sisi ni wanyonge. Wale watu wako na historia ya kuharibu serikali wameenda. 1997 wakapigia Rais Moi kelele, akawakubalisha, wakaingia na cooperation. Wakaingia serikali ya Moi, wakasema truck jogoo imemeza tractor, ikazama. Mzee wetu Mwai Kibaki ambaye mlimpigia kura hapa akaingia, wakampigia kelele, maandamano nini nini, akawaambia kuja chukua nusu mkate. Wakazamisha serikali ya Mwai Kibaki. 2017 wakauzia Uhuru uoga, Akimakio ma sasa akawaalika kwa serikali. Miaka 5 wamesamisha sisi, ni wizi mtupu. Kenya wamepora, hakuna kitu imebaki. Nilisema pale Kasarani tumekuta empty coffers. Tukirudi na rais tukiwa kitini, hata coffers wamebeba. Sasa ati wanapiga kelele, ati maandamano, ati wauzie huyu rais uoga, ati awaite, ati waletwe kwa handshake. Hiyo mnaweza kubali? Rais hako hapo, acha asikie. Mnaweza kubali? Wewe mzee ya maandamano, piga kelele kutoka asubuhi mpaka jioni, na ujue hata ukipiga kelele mambo ya handshake hakuna. Na hata ukijaribu kuletewa mlango ya nyuma kwa rais, mimi niko pale kwa hiyo compound nazunguka hapo, hakuna. Wewe ukae huko tukupatie kiti ukasane na sisi. Na wewe mzee wa maandamano ujue uliuzia wengine wa uoga watoto ya Cerelac. Hii ni chuma ya zamani. Sasa watu ya Tharaka Nithi nimuonesha ile matunda mmevuna saa hii. Na mhubiri amesema mzuri, mshukuru ile mmevuna. Tukigojea ingi na mambo iko jiani. Si mimi niko pale. Iko maneno wiki hii namna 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 hii. Sababu mimi wacha niseme rais, mimi ninaunga mkono 100%, lakini kwa serikali yako niko mstari wa mbele kusema na kuhakikisha wenye kupanda wavune kwanza. Niendelee na hiyo kazi ama niwache? Haya, sasa wacha nioneshe matunda ile mmevuna hapa. Mmevuna na mtaendelea na mtavuna hata wiki hii na wiki hiyo ingine. Kwani iko nini mkivuna? Iko makosa? Hakuna. Sasa nyinyi mlikazwa hapa na Uhuru Kenyatta, mkaambiwa ati muende Azimio, mkasema hakuna, mkasema mtakufa na huyu kijana alikuwa.